Nilikuwa nakutafuta kinoma noma. Yaani bora hata umejileta mwenyewe.
Mbona kama hivyo brother, mbona kama unarushia? Nimekufanya nini mimi?
Oa Msilagoa, kwani shida nini? Wewe mwenyewe si mwanetu, tunaishi naye kila siku maskani au?
Kabisa.
Wasikia? Twende tukaongelee faragha kabla sija kumwaga utumbo mbele ya halaiki za watu.
Blaza, mbona kama unamrushia?
Sikilizeni niwaambie, ngoma isiyowahusu msiivalie kibwaya.
Assalamu alaikum.
Walaikum salam.
Shehe wangu, umerejea.
Naam.
Naona mambo yamekwenda shwari. Ulivovunja ile nazi mimi niliona. Kama ujaji wako wa mwanzo Mwenyezi Mungu kaupokea, vitabu vimepokea, mizimu imepokea, we tayari ushakuwa mtu maarufu. Ha? Lakini nataka nikupe ugeni wa kuishi nao ili akafungue vifungu 70 vya kushoto, kulia, nyuma na mbele. Sawa shehe wangu? Uko tayari?
Ya, niko tayari.
Baby, usinifanyie hivyo bwana. Mimi nimeshajiandaa kila kitu. Unaniambia kwamba umegairisha. Kweli? Mimi siwezi kukubali bwana.
Hapana baby, kila kitu tu mambo yameingiliana, nimeshindwa tu, na mimi naomba uniamini basi. Hapana, sina maana hiyo. Baby, unajua vizuri.
Hata wewe Kasindo, una nini wewe? Yaani unakimbia mkuku mkuku kama chizi, eh? Au ushaiba huko mtaani, si ndio?
Sister, unajua mimi sio mwizi, mimi mtafutaji, mimi najua kutafuta. Mimi sio mwizi, ila mwenyewe sielewi sister, unajua.
Uelewi? Usichokielewa kitu gani? Na utakuwa uelewi hivyo hivyo kila siku kwa ujinga wako. Umekataa kusoma, unang'ang'ana kusuka hizo nywele ikiwa wewe ni mtoto wa kiume. Hivi una akili kweli wewe?
Unajua hii ni mtindo tu, sawa? Ulijua mwanaume haupo kwenye usukaji wa nywele. Unalielewa hiyo sister? Wewe unasifeli, unazingua sister.
Yaani mara mia ningenunua hata friji niweke ndani nigandishe hata maji kuliko hata wewe.
Haya, nishakuja kutoka Bahari Nyekundu. Kunani duniani? Kunani huyu binadamu anani? Naona. Naona. Duniani binadamu wabaya. Sawa. Kijana, mie nishafika kutoka bahari ya 770. Kubwa lililoleta hapa yote nishaambiwa huko. Yale unayoyataka basi ushafanikiwa.
Ha? Maana Kiti ni rafiki yako. Nakutana sana kwenye viji vya kahawa. Na tunachotuamrisha yeye si hukifanya. Sasa nakupa ugeni. Uko tayari? Ugeni ni ukubwa, Sheikh. Kama utakosea jinsi anavyotaka yeye, utakuwa umelani mizimu. Balaa lako ni kubwa. Sisi twaishi kwa nyota. Nyota yako imeng'aa. Nyota yako imesafishwa. Na wewe wataka uwe mtu mkubwa, uheshimike.
Ndio.
Ha? Naona kabisa hata ushewa msikitini unakujia, shehe wangu. Kesho na kesho kutwa unakabidhiwa msikiti.
Mashallah.
Lakini yote hichi kitu ninachokukabidhi uwe makini. Sawa?
Sawa sawa sawa.
Oh. Mwariwe, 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 nenda ukaishi mwari, ukaishi salama mwari. Johari bin Malik, binti mzuri wa kijini, binti unajua urembo, leo nakukabidhi kijana. Kijana huyu ukamfanye awe mkubwa wa dunia hii, aishi nawe milele mpaka pale atakapotoka katika ulimwengu wa kudunia kuja kuishi nasi mizimu. Huyu si wa kufa leo, ila akatumia umaarufu wake, akatumia ujasiri wake, nawe ukimsimamia Johari. Johari nenda, Johari we, Johari nakuaga, Johari we, Johari nenda, Johari we, Johari nakuaga, Johari we. Huyo anaitwa Johari. Johari ukaishi naye vizuri, ila hayupo hapo, hiyo ni nyumba yake.
Ndio.
Johari anataka usafi, sio usafi wa kichumba tu, usafi wa kiroho. Johari hataki masuala ya zinaa. Na kukabidhi Johari siku nzuri tena, naona hata mizimu imetubariki na kamvua kananyesha nje, kuthibitisha ukubwa wa Johari.
Ndio.
Sawa, umeona eh?
Sawa. Nimeona.
Na kuna jeshi la nyuki kubwa linaweza likatokea kushangilia Johari kenda mikono salama, lakini yote uwe msafi.
Ndio.
Sasa utakapofika nyumbani utachoma udi pande nne, kisha utachukua sahani safi utaweka maji, na kuna dawa nitakupatia ya unga, utaimwaga kwenye maji, kisha utamwita Johari mara tatu, salasa hamsa, kwa jina lake.
Ndio. Ndio.
Johari njoo, Johari njoo, Johari njoo. Kisha utasema wewe Johari njoo uishi nami. Atakutokea na usiogope.
Ndio.
Uyakumbuke ambayo unayasema. Kisha atakapofika Johari ataongea na wewe jinsi anavyotaka kuishi na ukubwa atakao kubariki.
Sawa.
Sawa kijana?
Ndio.
Johari, Johari, Johari. Johari. Ongea hapo utakavyoishi na Johari na kila unachokitaka kwa Johari.
Kiswaiba wa kiti. Kamata hii. Hii ndio ule unga tukaweka kwenye sahani. Johari we, Johari we, Johari nenda, Johari we, Johari e, Johari e, Johari ameenda, Johari.
Toka nje, umesikia? Kama tayari kukuchukua, nishakuchukua, nishakutumia, nishakula inatosha. Toka nje nitakuzingua.
Nakwambia nipe hela yangu, wewe nipige mpaka uniue. Nakwambia nitakuwekea shati huku ndani, nakwambia wewe kama unijue.
Unataka nikupe hela mara ngapi? Unataka kukupe hela mara ngapi? Unasubiri mpaka nikupe hela mara mbili mbili. Umesikia? Usinichanganye, umesikia? Nitakuzingua.
Nakwambia nipe hela yangu. Mimi mwenyewe mmoja sina sielewi. Nipe hela yangu.
Hela kukupa mara nne nne, nikwambia naomba uondoke.
Johari.
Labek.
Karibu sana. Lakini nataka nikuone.
Ndani ya miezi miwili tu, miezi miwili unaanza kufanya upumbavu wako.
Usinikwaze wala nisikukwaze.